Wakati tunazungumzia ODM, chama ambacho unasema ni kikubwa, nasikianga mkisema Southern Sahara and River Limpopo miongoni mwa mengine.
Yes. Yes, northern part of Limpopo.
Yes, nimekuwa nikisikiza hizo kauli.
Sio rivers.
Nimekuwa nikisikiza hayo mambo yote.
Ni ukweli.
Nitaanza kwa kuuliza hiki chama ambacho unasema ni kikubwa, wengi wa Wakenya wanasikia kuna Linda Ground, kuna Linda Mwananchi.
Si uongo.
Linda Ground ambayo inaongozwa na Daktari Oburu Oginga na Linda Mwananchi ambayo katibu wenu bado, manake mahakama ilimpa afueni, Edwin Sifuna anaongoza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna nia ya kuhakikisha kwamba haya makundi yanatembea kwa njia moja?
Naweza kusema ndio, kwa sababu pia sisi japokuwa tuko na sintofahamu zetu, hatujaacha kusema kwamba hatuongei. Tunaongea, tunaongea. Kama kuna Linda Ground, kuna Linda Mwananchi, hatujasema kuna ubaya, kwa sababu kitu kimoja nataka ufahamu ya kwamba kule nyumbani tunasema mti ule mkubwa ambao uko katikati ya mji ukivunjika ama uking'oka ama kwa sababu zozote zinazojulikana uweze kuanguka, wanaopata tabu pale ni wale ndege, manake hutawanyika wakaruka pande zote wanazotaka, na mpaka wakati ikiwa utulivu umekuja ndio huja pamoja. Ni kama sisi binadamu, ikiwa sisi sote ni ami moja tunaenda kupigana, ikitokea kama ni bomb blast lazima mnatawanyikana, lakini baada ya muda mnaanza kutafutana, mnakuwa pamoja. Sasa situation kama hiyo ilitupata sisi, na kwa sababu chama ni kikubwa sana katika Kenya, ni kikubwa sana, if I tell you that I mean it. Ni chama kimeanza Lake Victoria mpaka Indian Ocean, kimeanza kuanzia northeastern kule Mandera mpaka chini Lungalunga, ama utasema kimeanzia kule Turkana mpaka Kilifi, na ni chama ambacho kimespread across kila mahali katika Kenya.
Ila sasa kuna
Kwa hiyo chama kama hicho kikipatikana na msiba kama ule tuliopata sisi, hatukutarajia. Kama kawaida ya binadamu, hamtarajii ni siku gani mtu ataenda. Kama angekuwa baba alituweza kutuaga akatuweka sawasawa, tulikuwa sawa, lakini baba alikuja akaenda tu ghafla. Wengine kama sisi hata pengine pia tungekuwa tulienda naye kwa ule mshtuko, lakini yaliyotendeka ni ya Mungu mwenyewe na sisi tukakubali. Lakini sasa tukatawanyika, na tukitawanyika ndio ile ikakuwa Linda Ground na Linda Mwananchi.
Kuna juhudi za kuwaleta.